Hello guys, mambo vipi? Matumaini yangu we ni mzima wa afya. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumeweza kukutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Hamisa Mwana Mobeto na mpenzi wake Kevin. Baada tu ya Hamisa Mobeto kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili na kutoa msaada wa shilingi milioni 1 ya Kitanzania, Juma Lokole ameweza kuiona hiyo posti na yeye amekuja kuizungumzia na kuandika maneno haya hapa. Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha kuonyesha Kevin akiwa na mpenzi wake ambaye ni Hamisa Mobeto, kisha akaweka emoji za kucheka sana, na hisi alicheka kinoma noma. Akasema kwamba shemeji anavyopambwa ana mipesa, akaweka emoji za kucheka, kaenda kutoa milioni 1 au hawa Bongo 5 wamekosea caption jamani. Shemeji anavyopambwa ana mipesa, kaenda kutoa msaada wa milioni 1 au hawa Bongo 5 wamekosea caption jamani. Endelea kwa kusema kwamba shemeji na suti yake imebana na joto la da lote hili kweli akatoe milioni 1 na waandishi wote walioitwa jamani ka he. Akaendelea kwa kusema, akasema hapa sio kweli, dada na shemeji wana pesa bwana, hapa sio kweli. Dada ambaye ni Hamisa Mobeto na shemeji pesa ipo, hawawezi kwenda kutoa msaada wa milioni 1. Akaendelea kwa kusema hivi, ila mnawajua wabongo ni wanafiki sana. Sasa sadaka si kiasi chochote, kwani lazima atoe mabilioni? Akaweka emoji za kucheka. Shida ni kwamba shemeji kapambwa sana, lazima wambea macho na masikio yetu yawe kwake, tukazani atatoa mamilioni, ila anyway, hongera sana Misa. Akaweka emoji za kumpigia makofi. Achana na wabongo, achana na wabongo wewe. Akaendelea kwa kusema hivi, hicho wanachokiona kidogo, mbona wao hawajakitoa jamani? Wambea mkumbusheni shemeji, wambea mkumbuke shemeji ana migahawa Paris. Akaweka emoji za kucheka. Wambea kumbukeni shemeji ana migahawa Paris. Akaweka emoji za kucheka. Nalala usiku mwema jamani. Akaweka emoji za kuwapigia makofi. Anakuambia kwamba alitegemea labda shemeji atoe mabilioni kwa sababu amepambwa sana, ni mtu mwenye pesa, ni mtu mwenye biashara zake huko Paris, ana migahawa na nini na mambo mengi sana. Sasa ameenda kutoa msaada wa milioni 1. Juma Lokole ameweza kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kuhusiana na alichokifanya Hamisa Mobeto na mpenzi wake. Sasa walimwengu na wao wameandika maoni yao na maoni yamekuwa ni mengi sana. Je, wewe unamshauri nini Juma Lokole kwa alichokiandika au unamshauri nini shemeji wa taifa kwa alichokifanya pale Muhimbili? Hebu acha tutazame maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti. Hapa Bongo Trending akasema kwamba mie pia ninashangaa, nilijua atatoa mamilioni jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba kutoa ni moyo sio utajiri, ametoa kwa moyo na Mungu atazidi kumbariki. Lakini huyu hapa akasema kwamba milioni ni nyingi, mimi sijawahi toa hata laki, kuweni na shukrani jamani, milioni ni pesa ndefu sana. Hajawahi kutoa hata laki, kuweni na shukrani jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo tukusaidiaje mauzunde. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anayemponza ni Mange, kapata bwana wa maana wa kuwa naye hata kama ana kidogo, ila anamuheshimisha. Bati anayemponza ni Mange, kama anampenda bwana yake na anatamani kufika naye mbali, aache kuanika kila kitu. Mfano angemruhusu bwana aje angefanya safari alafu angeenda naye kutoa msaada, napo angefanya siri. Yani tungekuja kujua mambo yalishafanyika, ila sasa hivi atamfanya hata awe ana Google ajue anachambwa vipi, na itamfanya apungukiwe na kitu. Hamisa unapendwa, jaribu kujibana kama ulivyokuwa unafanya, maana sisi binadamu hatuna jema. Anakuambia hivi, angefanya aje sirisiri, Alafu akaenda kutoa msaada kwa sirisiri, bwana akaondoka sirisiri. Sisi tukaja tukajua mambo yalishakwisha. Sasa hivi atamfanya Kevin awe na Google ajue wanamchamba vipi. Lakini milioni 1 kwa watu wenye uhitaji ni nyingi mno jamani. Milioni 1 kwa watu wenye uhitaji ni pesa ndefu sana jamani. Hata wangetoa laki ni zao na wametoa kwa moyo jamani. Hata wangetoa 100,000 ni za kwao na wametoa kwa moyo. Lakini da, akaweka emoji za kucheka. Hiyo jamani, waache watoe, maskini tuna wivu sana. Diamond na Majizo wakutwa wakicheka chooni. Diamond na Majizo wakutwa wakicheka chooni, akaweka emoji za kucheka. Lakini Tanzania haina shukrani bana, hujawahi peleka hata kama hiyo wewe ungepewa hakuna ambacho ungeshukuru. Yaani kwa ujumla wa Tanzania ni watu ambao hawana shukrani, hata ufanye nini, hata angetoa milioni mangapi, hakuna ambacho wangekosa cha kuzungumza. Kwa kweli Tanzania anadai huyu hawana shukrani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.